Simama. Unaitwa nani?
Stand. What's your name?
Emmanuel.
Umekuja na nani?
With whom have you come with?
Nimekuja mwenyewe.
Njoo. Ima, ulikuwa unafanya kazi wapi? Simama.
Nilikuwa nafanya kazi ya YMCA Dar es Salaam, nikaacha, nikawa nafanya kazi ya mazao.
Ulikuwa unafanya kazi ya
Ya mazao, baadaye nikaacha, nikawa nafanya biashara ya duka na bakery. Hiyo ndio naendelea nayo sasa.
Kuna kitu ulipoteza toka mwaka 2013 mwezi wa 12.
There is something
Umeoa?
Ndio baba.
2013.
Lini umeoa?
2007.
2007.
2007 ndio.
Leo 2007.
Ndio.
Kuna kitu ulipoteza toka 2013 kwa sababu mpaka umekuja kuoa ulikuwa na mwelekeo
There is
Ni kweli baba.
because until you came to
na ulikuwa na heshima.
Ni kweli baba.
you had Anna.
Ulioa ukiitwa mheshimiwa. Ulioa wapi?
Where did you marry?
Nilioa hapa Arusha Kisongo.
Okay.
Sawa.
Bro, kuna kitu umekosea.
There is something that you've made a
Nisaidie baba.
Kuna kitu
mistake
Nilikosea.
ukosea. Alafu ulipokosea ukamficha mwenzako.
and you hide it to your spouse.
Ukutaka ajue
Ndio baba.
You never wanted her to know because you thought that you
kwa sababu ulihisi utapoteza ndoa.
Nisaidie
lose the
Na ulitaka familia
baba.
marriage and you wanted the family to remain in peace.
ibaki na amani, si ndio?
Nisaidie baba.
Lakini matokeo yake ni kwamba hiki kitu kinakuharibia maisha mpaka leo.
The result that is this thing is destroying your life
Bro, kuna
Naam.
today.
mwanamke ameshakuloga.
There's a woman that has enchanted.
Alitumia nguvu.
She used the power.
Ndio baba.
Sorry for that. Lakini naomba tu niongee.
Pole kwa hiyo.
Sababu nisipoongea utakuwa maskini.
Let me speak. If I don't speak, you'll be poor.
Amina baba, ongea tu baba.
Umeelewa eh?
Amina.
Kuna mwanamke ambaye alitaka uwe katika maisha yake, yaani alitaka uwe katika maisha ya kwake.
There's a woman who wanted you to be in her life,
Ndio baba.
Lakini ukamkwepa baada ya kumgundua jinsi alivyo.
but you avoided her after knowing the way she was.
Unaelewa eh?
Ndio baba.
Eh?
Ndio baba.
Unaikumbuka 2013 kweli?
Naikumbuka, nilikuwa Arusha.
Unaikumbuka? Ulikuwa Arusha. Ulikuwa unafanya nini?
Ndio baba.
What are you doing?
Nilikuwa na biashara ya mazao.
Ulikuwa na biashara ya mazao.
Ndio baba.
Angalia mikono yako sasa hivi ilivyo.
See the way your hands are right now.
Angalia hali ulio nayo ya maisha.
Ni ngumu
See your life situation.
Madeni yanakuandama.
A lot of debts.
sana baba.
Bro,
Naam.
Kaka,
mwanamke ni tajiri. Na mwanamke pia ni shimo.
Nisaidie baba.
Huyu mwanamke alikutaka kwa lazima kwenye maisha yake.
this woman wanted you in her life, and when you rejected her, she decided to enchant you so as to get you.
Alafu ulipomkataa akaamua kwenda kukuloga ili akupate. Hajakupata ila amekuloga.
Nisaidie baba.
Tayari umeshafungwa kwa sababu sasa mtandao wako wote wa biashara, marafiki unapukutika tu kila itwapo leo.
Already you're enchanted because all your business network, friends, is perishing every day.
Ni kweli baba.
Ha?
Ni kweli baba.
Nguvu yako ya pesa ilikuwa kwenye mtandao, mawasiliano na watu.
Ndio.
Your money power was in communication, not money.
Si hata pesa. Hakuna zaidi.
Hakuna kitu.
Kadri siku zinavyozidi kwenda unapigwa chini kwa sababu tayari umeshaharibiwa.
There was no communication. As days goes on, you have no communication because you're destroyed.
Ni kweli baba.
Huyu ni Mwarabu kwa sababu hata hela hajampata jamaa lakini amemloga.
Nisaidie baba.
Nisikilize, siwezi kusaidia mpaka mke wako awepo, tuongee naye.
Listen, I cannot help you until your wife is here.
Nitamleta baba.
Kama uko tayari kumleta nitasema.
If you're ready to bring your wife, I'll speak.
Nitamleta kabisa.
Kwa sababu sasa hivi na yeye ni hasara.
Ni kweli, mambo
Because even her right now,
Na yeye
hayaendi, mambo hayaendi.
she's lost.
mambo hayaendi, hakuna unachokiweka kwake kaenda, kwa sababu huyu mwanamke amekuja kuleta mkosi kwenye familia. Shindwe shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume wewe,
Amen. Oh yeah.
Jesus, men are in the house.
tunza nyota.
Amina.
Keep your star.
Sio kuharibu familia yako.
Jesus.
Nasikia jamaa wangu, wewe mlete tu mke wako tuje tuzungumze kiofisi tumalize haya mambo.
Just bring your wife.
Kwa sababu yule na yeye tayari ni mfungwa lakini hajui nini kinaendelea.
Because she's a prisoner, but she does not know what is going on.
Ni kweli baba.
Stress imekuwa nyingi kubwa.
Ni kweli baba. Ni kweli.
Nyingi, pressure imeshakuwa kubwa. Unatamani sometime uondoke tu au ujifiche, huna uhuru wa kuishi.
Ni kweli.
Ha?
Ni kweli kabisa baba.
Huna uhuru wa kuishi. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe hajui unapanga nini.
As far as she does not know what
Hana amani. Hana amani.
Hana amani kwa sababu ule ushirikiano uliokuwepo kati yenu hamna tena.
you're planning. Because you have no fellowship again.
Yes, nyota imeshakamatwa na nyota ndio kichwa ya familia.
The star is captured.
Sasa imeshashikwa, yuko gizani. Nini kinaendelea hapo?
Now the star is captured, what will go on?
Hakuna. So, nataka tu muite na wewe tu ni uchaguzi wako, unataka tuongee ama hutaki?
I want you to call your wife, and it's your choice if you want us
Ni
Nataka baba.
to speak.
wewe mwenyewe. Sawa, ukiamua tutamaliza, ukiamua pia tutaacha ilivyo.
If you want to finish up, if
Hapana baba.
Umeelewa vizuri eh?
not,
Lakini ukiwa tayari, ukiwa open,
Ni kweli baba.
if you're ready, everything will be okay and you get
kila kitu kitafunguka. Na ikifunguka unarudi Dar es Salaam kufanya
Amina.
back to Dar es
biashara maeneo ya bandarini.
to do business in the port.
Amina baba.
Sawa?
Amina baba.
Masuala ya biashara kwako Arusha ipo. Masuala ya biashara kwako iko Dar es Salaam maeneo ya bandarini.
The issue of business
Amina.
Lakini lazima kwanza tuseme ukweli, tufungue mambo yaishe.
actually for you, it's not in Arusha, it's in Dar es Salaam.
Sawa eh?
You must speak the
Ndio baba.
Yakishaisha hata yeye mwenyewe atafanikiwa
truth. As far as you
Amina.
na wewe pia mtafanikiwa, mtaenda sawa.
succeed also.
Amina.
Umeelewa eh?
Amina baba.
Na hamtaambiana tena ni wewe ndio sababu.
And you won't tell each other.